Oh, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Ribabababoshiderebosika. Makayanarabazaya, rabazutantararabosa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya siku ya leo. Baba wa mbinguni, umesema ni siku ambayo umeifanya, tukaifurahia na kuishangilia, tukaifurahia na kuishangilia. Baba, tunasema ni asante. Asante ni kwa kuonekana siku ya leo. Kuna wengi walitamani kuona siku ya leo na hawakuwezewa. Chukua muda kumwambia Bwana ni asante. Chukua nafasi kumwambia Bwana anastahili. Chukua nafasi kunyenyekea mbele za Bwana, kumwambia Bwana anastahili ndani ya maisha yetu, kumwambia Bwana ni wewe tu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu kimbilio letu. Kuna watu wamekufa siku ya leo, kwa wewe uko hai siku ya leo, si kwa sababu umefanyia Mungu kazi, si kwa sababu Mungu anakupenda sana, bali ni kwa neema, ni kwa neema tuko hai siku ya leo. Wachukua nafasi kumwambia Bwana ni asante. Asante Bwana wa majeshi, asante Jehova Jireh. Katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 24 inasema hivi: siku hii ndiyo Bwana aliyoifanya, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Siku ambayo haijawahi kuonekana tena ni siku ya leo, siku ambayo Bwana ameifanya ndani ya maisha yetu, tuifurahie na kuishangilia. Siku ambayo hatujawahi kuiona, siku ambayo hatujawahi kuisikia tena, ni siku ngeni kwetu, tuifurahie na kuishangilia, maana siku ya leo ni siku Bwana ameifanya. Kuna watu ambao walikuwa wanatarajia kuiona siku ya leo na hawakuiona. Wewe ambao umeiona siku ya leo, mshukuru Mungu. Wewe ambao umeona siku ya leo, mwambie Bwana ni asante, maana wengi walikuwa wanatamani kuiona, wengine wako hospitalini, wengine wako mochari, walikuwa wanatarajia leo waione siku ya leo, lakini hawakuwezewa. Wewe ambao umeiona siku ya leo, hakuna kazi umemfanyia Mungu, ila Mungu tu anakuambia mpe roho yako. Anahitaji moyo wako, anahitaji nafsi yako, anahitaji kusifiwa na wewe, anahitaji, anakuhitaji sana. Na ndio maana anakuambia hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya, tuifurahie na kuishangilia, tuifurahie na kuishangilia. Hii ni siku ya Bwana, hii ni siku ambayo Bwana anakuhitaji siku ya leo. Asante Bwana, acha nikuombee Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo ambao amenisikia siku ya leo. Naomba Bwana ukampe moyo wa nyama Jehova, ukatoa ule moyo wa ugumu ndani ya maisha yake, akaweze kukutumikia wewe. Asante kwa kuwa ni Mungu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Kama hujaokoka mpendwa, ningelitaka nikuombee wokovu, maana hii dunia hautaishi bila kuokoka. Hii dunia nakuhurumia, maana inaenda. Unaweza stukia hauko duniani, unaweza stukia hauko, umeenda, hukujitayarisha. Yaani mimi niliokoka, nilikuwa mwenye dhambi, lakini saa hii mimi na uhakika 100% Yesu akirudi naweza ingia mbinguni. Yesu akirudi leo, siku ya leo, nina uhakika 100% naweza kuingia mbinguni. Je, wewe unaweza kuingia mbinguni? Je, wewe una nafasi katika ufalme wa mbinguni? Je, wewe Yesu alienda kukuandalia makao? Kama huna uhakika, rudia hayo maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimejua moyo ya kwamba Bwana leo nahitaji Bwana ukaniokoe, ubadilishe maisha yangu, uniokoe, uniandike katika kitabu cha uzima, unifute katika kitabu cha hukumu. Kuanzia siku ya leo nimeokoka, nimekiri ya kwamba Bwana wa majeshi, wewe ndio mfalme, wewe ndio baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amen. Funga macho tuombe pamoja na wewe ambaye leo umeokoka asubuhi ya leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya upendo mfalme ambaye amekabidhi maisha yake mikononi mwako, mfalme wa amani. Kamuongoze, kampe nguvu, kampe uwezo Bwana wa kupambana na hii dunia Jehova, maana pasipo wewe Bwana hatuwezi kitu Jehova. Asante kwa kuwa ni wewe Baba, katika jina la Yesu tunaokoka na kuamini. Tuko na open air Jumamosi na Jumapili pale maeneo ya Makuba Town, Mshomoroni, na kukaribisha tukamsifu Bwana kwa pamoja, maana hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa na Bwana, tukaweze kuifanya kazi ya Bwana Jumamosi na Jumapili, tukaweze kuvuna nafsi zile ambazo zimepotea, zile ambazo zimetekwa nyara na shetani. Bwana akaziregesha katika ufalme wake. Bye bye bye.